Mtero kwa ajili ya uongozi wenu. Tuna vituo vingi sana vya Hope Channel. Hebu tuombe. Baba wa mbinguni, asante sana, asante sana kwa neno lako. Tunakuja kujifunza neno lako, kumsikiliza Mungu akinena nasi. Tulipokata tamaa, tupe matumaini. Tulipo wapweke, hebu tuite, tutendee, tuonyeshe jinsi unavyotupenda. Hebu njoo tusamehe. Tunapohitaji nguvu, hebu tutiwe nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na hebu kila mmoja wetu popote anapofuatilia, iwe ni hapa Kenya au Tanzania au Ethiopia au Rwanda au Burundi au Congo au Djibouti, Somalia, popote pale katika lugha yoyote, tafadhali Bwana njoo unene nasi katika saa hii, katika jina la Yesu tumeomba, amina. Je, umewahi kutambua jinsi nyimbo ziwezavyo kuvuvia moyo wako? Kuna wakati ule unawezekana ukawa umeamka asubuhi na ukujisikia vizuri, pengine ulikuwa na siku ya kukatisha tamaa, ni kama vile ulikuwa na kukata tamaa, lakini wimbo huu ukaweka tabasamu katika macho na uso, ukaleta mvuvio na nguvu mpya. Nilipokuwa na umri wa miaka 21 nilisafiri kwenda Brazil katika safari ya utume katika chuo kikuu cha Atlantic kule Marekani. Nilikuwa mwanafunzi. Moja ya kazi nilikuwa nayo ni kuchukua gari ya ambulance kutoka Belém kwenda katika nchi ya Brazil, katika pori la maili 500 katikati ya msitu huu, gari liliharibika. Watu wakikwambia kwamba ukishapita siku 3 bila chakula hutatambua chochote, ujue mtu anayekwambia hivyo ni mwongo, lazima utajua. Na tulikuwa na huyu mtu ambaye tulikuwa naye katika utume ambaye alikuwa mwimbaji mzuri, aliimba vizuri sana. Wimbo ulikuwa hivyo: ninajua Bwana atafungua njia kwa ajili yangu, nikifanya kilicho sahihi, najua Bwana atafungua njia kwa ajili yangu. Na wimbo huo katika pori hili la Brazil ulinivuvia, ulinitia moyo. Katika kitabu cha Ufunuo kuna nyimbo tatu Mungu anazotupatia katika kizazi hiki ambazo anazitumia kututia moyo. Nyimbo mbili kati ya hizo zinaimbwa sasa mbinguni, moja ya hizo hazijaimbwa bado. Nyimbo mbili kati ya hizo zinaimbwa na makerubi. Moja ya nyimbo hizi tutaimba na wewe na mimi. Wimbo wa kwanza unapatikana katika Ufunuo sura ya 4. Fungua Ufunuo sura ya 4. Kwa sababu hili ni kusanyiko la Kiafrika, kama hii ni kusanyiko la Kiafrika, wameleta Biblia zao pamoja nao. Pengine naamini kwamba kama unayo simu unaangalia maandiko. Ufunuo sura ya 4. Nyimbo tatu, wimbo wa uumbaji, wimbo wa ukombozi na wimbo wa wokovu. Nyimbo zinazonena kwa mioyo yetu leo. Nyimbo hizi tatu zinanena kwa Afrika. Ziliandikwa katika wakati tofauti na mahali pengine tofauti, lakini kwa sababu Biblia imevuviwa, inanena nasi wakati huu mahali hapa, inanena kwetu. Ufunuo sura ya 4 fungu la kwanza. Baada ya hayo naliona, natazama, mlango ukafunguka mbinguni. Na yeye Yohana ni mzee sasa, akiwa na nywele nyeupe na yuko peke yake, hana familia wala marafiki, yupo katika kisiwa cha Patmos.
Anaandika katika njozi ya kinabii. Unapojisikia uko peke yako, unapojisikia mpweke, unapojisikia kukata tamaa, unapojisikia dhaifu, kuna mlango uko wazi mbinguni, na kwa imani tunautazama ule mlango nasi tunamwona Yesu. Sura ya 4 fungu la kwanza. Baada ya hayo naliona, natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyosikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku. Bwana Mungu anasema, licha ya majaribu yote duniani, wakati njia inapokuwa ndefu, safari inapokuwa na dhoruba, maji yanapoonekana kukufurisha, Bwana Yesu anasema, achana na matatizo yako, sogea karibu nami uone, mpate mtupo wa jicho wa umilele. Katika fungu la pili kuna jambo la kutia moyo. Anasema, na mara nalikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni. Aya kuanzia ya 2 hadi ya 6, kiti cha enzi kinatajwa mara 10. Kiti cha enzi kinapotajwa ni mamlaka ya kimbingu. Hivyo chochote kinachoendelea duniani, bila kujali kwamba tunakutana na changamoto gani, Mungu mkuu anayetawala anatawala kwa mamlaka ya milele, naye analo ufumbuzi kwa ajili ya kila tatizo. Lipo tumaini kwa ajili ya Afrika kwa sababu Mungu bado yupo katika kiti chake cha enzi. Unasemaje kanisa? Lipo tumaini kwa ajili ya Afrika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu bado yupo katika kiti chake cha enzi. Mara 10 kiti cha enzi kinatajwa, na tunapofikia vilele vya sura hii tunaona makerubi na wale wazee 24 wakiwa katika kiti cha enzi wakiimba. Kwenye aya ya 11 anasema katika aya ya 11 ambayo ni fungu letu kuu, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Hapa unayo kanuni kubwa ya uimbaji ya uumbaji. Makerubi wanaimba, unastahili e Bwana kupokea utukufu na heshima na uwezo, kwa sababu uliumba vyote, na kwa upendo na kwa nia yako umeumbwa. Sisi sio matokeo ya kazi fulani au ajali fulani ya kinasaba. Ni sisi sio kiumbe fulani kilichoendelea kikawepo, lakini Mungu alitutengeneza akatuumba. Na wakati zile vinasaba na kromosomo zilipokuja zikakutana pamoja na mwanadamu akawepo, Mungu kuna sababu Mungu ana wewe ni wa thamani kwake sana, ni kwa sababu Mungu alikuumba, alikufanyia ustadi. Hakuna kama wewe katika ulimwengu wote. Na tena kwa kweli hiki ndicho mtungaji mwandishi wa Zaburi anamaanisha katika Zaburi ya 33, Zaburi ya 33. Moja ya mambo ya pekee juu ya Ukristo ni wazo hili ya kwamba kila mwanadamu ameumbwa kwa namna ya pekee na ni maalumu kwa Mungu. Tunaanza kusoma aya 13, Zaburi ya 33. Toka mbinguni Bwana huchungulia, huwatazama wanadamu wote pia. Toka mahali pake aketipo huangalia wote wakaao duniani. Yeye aiumbaye mioyo yao wote. Ni kitu gani kinachofuata? Anafanyaje? Kila mmoja, nani Kiswahili? Mtu mmoja mmoja, mnaisemaje? Binafsi. Binafsi. Nahitaji nijifunze zaidi Kiswahili nikiwa hapa. Anatutengeneza kila mmoja binafsi. Binafsi. Kila nafsi imeumbwa na Mungu.
ikimaanisha hakuna kama wewe katika ulimwengu,
You, he can never, ever, ever, ever replace you.
kwamba akikupoteza wewe hata kurujusha, hata kurejesha. Unasema Mchungaji Mark, kuna watu zaidi ya bilioni 7 duniani. Mungu anawezaje kunijua mmoja mmoja? Anawezaje kujua jina lake? Ninawezaje kuwa wa maana kwa Mungu?
Many of you
Wangapi kati yenu ambao mna zaidi ya mtoto mmoja?
Okay? How many have
Wangapi mna watoto wawili au zaidi?
Many have five children?
Wangapi mna watoto watano au zaidi? Sitaendelea.
Let's suppose
Hebu fikiri,
that a child dies.
Hebu fikiri mtoto anakufa,
Suppose you had 12 children.
Na hebu hapo una watoto 12 na mmoja anakufa na anabaki 11, na alafu unaniita, unakuja ni kushauri juu ya mtoto ambaye amekufa ni mmoja na umebaki na 11. Una,
Don't worry about it. I got this.
Na ninamwambia Mchungaji Ruguri, nina neno, wala usio na wasiwasi. Namwambia mama,
I want you to think of all the advantages you have that that one child died.
Na nataka ufikirie faida ulio nayo, kwa sababu kwa sababu utaokoa, hutahitaji kununua viatu vya watu 11, 12 utanunua 11 sasa 12 sasa utanunua 11.
Spend now 1/12 of your money,
Una fedha itakuwa imebaki ambayo ungeitumia kwa mtoto.
You that way.
Ungesemaje juu ya mchungaji huyu wa Kimarekani mjinga kwamba utasema, mchungaji, hakuna anayeweza kusimama badala ya yule aliyepotea.
The one that was lost.
Hawezi akawepo ambaye atatabasamu kwangu kama yule mtoto. Kuna mahali moyoni mwangu kwa ajili yake peke yake. Na ikiwa Mungu ameweka
That same God has
katika mioyo ya wazazi kupenda wao 12, Mungu yule yule moyoni mwake anao moyo wa kupenda watu bilioni 7. Na ukipotea wewe mmoja peke yake, yeye hawezi kuwa tayari kupoteza katika ulimwengu. Maandiko bado yanatuambia ya kwamba si tu kwamba nafasi yao ipo katika moyo wa Mungu milele, lakini kuna mahali katika moyo wake kwa ajili yetu leo.
O Lord, to receive glory.
Wewe umeona ile lugha anayosema, umestahili wewe ambaye umeumba mbingu na nchi, kwa sababu kwa nia yako, kwa mapenzi yako wanaishi. Mungu aliyetuumba ameahidi kamwe kwamba kamwe hatatuacha. Anaahidi kwamba atatembea nasi siku zetu zote, katika furaha na huzuni za maisha yetu, katika nyakati ambazo mioyo yetu imejazwa na furaha, nyakati ambazo za kucheka, na nyakati za machozi, nyakati za huzuni na giza tunapotembea. Waebrania 13 fungu la 5. Waebrania 13 juu ya Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekutengeneza, Mungu aliyekutengeneza hata kuacha. Mungu huyu hata kuacha kamwe. Waebrania 13 aya ya 5.
Your conduct be without covetousness.
Msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Hivyo tunaweza kuwa na ujasiri wa kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Bwana Mungu, maandiko yanasema hatatuacha kamwe, hatatuacha. Kwa nini lipo tumaini kwa ajili ya Afrika? Lipo tumaini kwa ajili ya Afrika kwa sababu Bwana Mungu yupo katika kiti cha enzi. Amekuumba, anajua jina lako, anajua nyumba unayoishi, anajua mapambano maishani mwako, na ameahidi ya kwamba kamwe hatakuacha wala hatakusahau. Hivyo iwe unaishi katika kibanda kidogo au katika ikulu au nyumba yenye ufahari, uwe unaishi katika nyumba ya kupanga, ukiwa kama mtoto wa Mungu, haja kuacha. Lipo tumaini, yapo matumaini kwa ajili ya Afrika, kwa ajili ya moyo wako na wangu, kwa sababu katika changamoto za maisha tuna mahali pa kukimbilia. Hatukuachwa wenyewe, hatukuachwa sisi, sio tu vipande vya vumbi. Katika chuo kimoja mashuhuri kule Amerika alikuwa anafanya majaribio juu ya msongo, na mara nyingi wanatumia wanyama ili kufanya majaribio. Wakachukua mwana kondoo wakamweka katika shimo,
Feeding stations, so they put them in this pen.
wakaweka vituo 9.
They wanted to see how this lamb related to stress.
Wakaona, walikuwa wanajaribu kuona jinsi gani huyu kondoo anaweza kutembea kuhusiana na msongo.
Station these researchers
Na hawa watafiti wakaangalia jinsi huyu kondoo alivyokuwa anaitika katika msongo.
lamb related. Saw this and heard this experiment. The lamb came to one feeding station.
Huyu kondoo akafikia kituo kimoja cha chakula.
Researchers, the lamb thought that these feeding stations were simply feeding stations.
Yeye huyu kondoo hakuwa anawaona watafiti,
And it shocked this little lamb.
na hivyo
And the lamb so much back just a really shocked the
huyu mtafiti akabonyeza kitu kikamfanya huyu mwana kondoo akastuka,
I mean, when we get shocked, we run too, don't we?
akakimbia, na akakimbia huyu kondoo.
And then the lamb would never go back to that feeding station.
Kondoo hakurejea
It went to another feeding station, shocked.
tena kwenye kile kituo chenye chakula.
And he got so nervous the lamb. Pretty soon, this poor lamb
Na baada ya kustuka hakurudi tena pale.
at every one of the feeding stations.
Na baada ya muda si mrefu, katika kila moja ya vituo hivi vya kulishia, huyu kondoo akawa ameshtuliwa katika kila kimoja.
And the lamb It had no place to run, shocked so badly that it had a heart attack and fell dead, that poor little lamb.
Na huyu kondoo akawa ametikisika, na huyu kondoo akaanguka na kufa.
They took that twin lamb, that lamb, and
Wakachukua kondoo pacha wa yule, akamchukua akampea,
they put the mother in the feeding station with it.
akaweka mama, wakamweka mama wa huyu mwana kondoo, akatikisika.
Shocked, where do you think the lamb ran?
Kondoo alipostuliwa akakimbilia wapi? Akamkimbilia mama.
Here's where the experiment broke down.
Na hapa ndipo kiliponigusa juu ya utafiti huu.
Lamb ran away to mother.
Huyu kondoo, mwana kondoo akamkimbilia mama, na hapa wanatafiti na
Mother went, ah. The researchers didn't understand lamb language.
mama akatoa sauti, na
The little lamb went, ah. That lamb surprised because back to the
yule mwana kondoo walishangaa. Mwana kondoo akarudi pale pale kwenye kile kituo cha kulishia ambapo alistuliwa.
have some place to flee.
Je, una mahali pa kukimbilia unapokutana na mistuko maishani?
Incredible good news is
Habari njema ya kushangaza ni hii, ya kwamba Mungu aliyetuumba,
God that created, the God that fashioned, God that made us,
Mungu aliyetutengeneza, Mungu aliyetufanya kuwa hivi, anakuambia wewe nami, njoo kwangu.
to you, all you that are burdened,
Ninyi nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapa pumziko.
in the shocks of life,
Katika mistuko ya maisha
we look up with John.
tunaangalia pamoja na Yohana juu, na katika kuona kwetu tunaona mlango ulio wazi mbinguni, na tunamsikia Yesu akiimba majina yetu, nasi tunajua ya kwamba alituumba, alitufanya, akatutengeneza.
Heaven, our name. We know created us, that he made us. We know that in the times difficulty in our life, there is some place.
Tunajua katika nyakati ngumu maishani mwetu ya kwamba kuna mahali pa kukimbilia.
The song of creation
Wimbo wa uumbaji unatukumbusha kwamba sisi tu wenye thamani, tu wa thamani kwa Mungu.
reminds us Christ
Inatukumbusha ya kwamba katika Kristo
we have a friend.
tunaye rafiki.
But there is another song, a song that's being sung by those eternal creatures around.
Lakini kuna wimbo mwingine, wimbo ambao unaimbwa na wale viumbe wa milele katika kiti cha enzi cha Mungu.
Song of creation leads us to the song of
Wimbo wa uumbaji unatuongoza katika wimbo wa ukombozi.
find it in Revelation, chapter
Tunauona katika Ufunuo sura ya 5.
Lamb,
Wimbo wa ukombozi.
chapter 5,
Wimbo wa ukombozi katika sura ya 5 ya Ufunuo.
with verse 8.
Tunaanzia aya ya 8, Ufunuo sura ya 5 aya ya 8, ya 9 na ya 10.
5. Now when he had taken the scroll,
Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wenye wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema.
times in the book of Revelation it mentions new.
Je, umetambua ni mara ngapi katika Ufunuo inatajwa kitu kipya?
Revelation chapter mentions a new name.
Katika Ufunuo sura ya 2 inataja jina jipya, halafu Yerusalemu mpya, mambo yakifanywa mapya.
Of all things, this
Ulimwengu huu unazeeka, miili yetu inazeeka, magari mapya tunayonunua yanazeeka, mavazi mapya tunayovaa yanazeeka, mavazi, nyumba zinazeeka.
get old. Cars we buy wear, get old. We live in gets old. But one day sing a new song.
Lakini siku moja tutaimba wimbo mpya, tutakuwa na jina jipya, tutaishi katika Yerusalemu mpya.
Day we'll have a new name. One day we will live in the new Jerusalem. Be made new.
Yote yatakuwa mapya, ambapo hakuna kinachozeeka tena.
It's old again. Preaching the gospel.
Nimekuwa nikihubiri kwa miaka 57, na wakati fulani mwili huu unazeeka,
Sometime body of mine, I've got a pain in my back.
najisikia maumivu katika mgongo, katika mguu.
Now you know what I'm talking about.
Vijana mnaweza msijue, vijana mnaweza msijue ninachozungumzia, lakini siku moja mtajua. Lakini siku moja tutaimba wimbo mpya, tutakuwa katika Yerusalemu mpya, mambo yote yatafanywa kuwa mapya.
We'll be in the New Jerusalem. Verse 9.
Aya ya 9, waliimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa kile hicho kitabu na kukifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Hebu angalia mambo. La kwanza, alitukomboa. La pili, alitufanya kuwa wafalme na makuhani katika ufalme wake. Wimbo mpya ni wimbo wa furaha mioyoni mwetu, kwa sababu hakuna hukumu kwa wale walio katika Kristo. Tunamjia Yesu tukimwomba atusamehe dhambi zetu, tunapata maisha mema, uzima mpya katika Yesu. Tunapata neema na rehema na msamaha katika Kristo. Tunakombolewa katika Kristo. Msalaba wa Kalvari unamdhihirisha Yesu ambaye alijitwalia aibu ya dhambi, akajitwalia hukumu ya dhambi. Katika Wakorintho wa pili sura ya 5 fungu la 21 inasema, yeye ambaye hakujua dhambi akawa dhambi kwa ajili yetu, ili tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Yeye Kristo ambaye hakujua dhambi. Je, Yesu alipata kutenda dhambi? Kamwe, kamwe hakutenda. Je, alijaribiwa kama sisi? Ndiyo. Yeye ambaye hakujua dhambi akawa dhambi. Yeye ambaye hakujua dhambi akawa dhambi. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha nini kwa Yesu kuwa dhambi? Inamaanisha aliponing'inia katika msalaba wa Kalvari, misumari ikiwa imechoma mikono yake na miguu, na damu ikitiririka katika mikono miguu yake na usoni mwake, baada ya miba kuwekwa pale, akilia, Baba yangu, Baba yangu, kwa nini umeniacha? Alipokufa, alikufa kifo ambacho mwenye dhambi atakufa. Alipata uzoefu wa mauti ya pili. Mauti ya pili ni yapi? Ni hali ya hisia ya wale walio au aliyeachwa kabisa na Mungu. Ni hisia ya kuwa pale juu kuning'inia na ukibeba shutuma yote ya dhambi ya dunia hii. Moja ya mafungu yanayonishangaza katika Biblia ni Waebrania sura ya pili. Waebrania sura ya pili, Waebrania sura ya pili, katika Waebrania sura ya pili aya 8 na ya 9 ni moja ya mafungu ya kushangaza katika Biblia. Hebu tazama, Biblia haisemi Yesu alikufa tu kwa ajili ya wenye haki, alikufa kwa ajili ya wasio haki pamoja na wenye haki.
Death was still for them.
Wale wasio haki wanaweza kadhani kwamba wameachwa, lakini alikufa kwa ajili yao. Waebrania sura ya pili fungu la 9 anasema, lakini sasa anasema, ila tunamuona yeye Yesu, yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika,
For the suffering of death.
yaani Yesu kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Hivyo kifo ambacho Kristo alikufa msalabani kilikuwa kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa sababu alishuka katika kaburi na kamwe hakutoka.
We would never
Kwa sababu aliingia katika kaburi, alitoka akiwa ameshinda. Yesu aliyeingia katika kaburi alitoka.
went into the grave and did not come out. We could not come out.
Alijua kabisa ya kwamba katika kushuka kwake kaburini kwa namna ambayo asingetoka, tungeingia katika hali ambayo tusingetoka, lakini kwa sababu maneno yake
Final word, God, why have thou forsaken me?
ya mwisho hayakuwa kwamba Baba yangu, Baba yangu, mbona umeniacha? Maneno yake ya mwisho kuwa kwamba mkononi mwako nimeweka maisha yangu. Kwa sababu aliweka hivyo, Alitoka akiwa ameshinda katika ufufuo wake.
Song that in Christ,
Wimbo wa ukombozi ni upi? Ni kwamba katika Kristo, kwa ajili ya Kristo, wewe nami tunaweza kuwa na uzima wa milele.
because eternal I love African
Unajua, ninapenda mithali za Kiafrika.
favorite. Let me give you a couple African
Ngoja nikwambie baadhi ya mithali za Kiafrika.
walked by and we didn't see him because of the feathers.
Mkuku alitembea akapita, hatukumwona kwa sababu ya manyoya.
Ask one of the old African The chicken walked by. You can't get your hair cut unless you sit in the barber's chair.
Huwezi kukatwa nywele kama hujaketi katika kiti cha kinyozi.
African proverbs.
Hizi kauli za misemo na mithali za Kiafrika zina maana ya kina sana.
Well crafted
Bila hata kama jeneza litapendeka, lipendeze kiasi gani, halitamfanya mtu yeyote kutamani kifo.
Is the coffin that was made for one of the Malaysian kings.
Moja ya masanduku ya thamani sana,
$217,000.
hili jeneza liligharimu
$217,000.
$270,000. Jeneza ambalo lilikuwa zuri la dhahabu likiwa limeshughulikiwa kwa mikono na ustadi. Alafu unasimama pale na unamwona mfalme amelala ndani ya lile sanduku na kusema, naam,
Wish that were me.
natamani ingekuwa mimi ndani ya lile sanduku.
Such a beautiful coffin.
Jeneza zuri sana.
Are you going to say that?
Kweli utasema hivyo? La. Kwa nini?
Because there's something within us
Kwa sababu kuna kitu ndani yetu ambacho kina shauku ya uhai popote ulipo, uwe ni Kenya, uwepo Kenya, uwepo Rwanda,
whether you are in Djibouti,
au uwe ni Djibouti au Burundi, Tanzania, popote ulipo.
What is the longing of every human being?
Ni shauku gani ambayo kila mwanadamu anayo? Ni shauku kwa ajili ya kila mwanadamu kuishi katika sayari hii
Longing of every human being
katika umaskini, kuishi katika dunia hii yenye maradhi. Ni shauku kwa kila mwanadamu kuishi katika dunia hii isiyo na haki. Ni shauku kwa ajili ya kila mwanadamu anaishi katika sayari hii ambapo kuna maradhi na kila aina namna ya. Ni kwa ajili ya uhai, ni kwa ajili ya uzima, ni kwa ajili ya kuishi milele. Hii ndiyo shauku yetu ya juu kuliko zote. Tunajua ya kwamba kuna kitu fulani kilicho bora, na hii ni ahadi ya Mungu tunayo hapa, ya kwamba njia inapokuwa ndefu, mambo yanapokuwa mazito, unapotoa pumzi ya mwisho, kumbuka ya kwamba kifo sio mwisho. Yesu Kristo alikufa kifo ambacho tulistahili kufa. Hebu sikiliza wimbo wa uumbaji ambao unataja jinsi ulivyo wa thamani kwa Mungu. Yesu alikufa, Kristo alikufa kwa ajili yako, hivyo kwa sababu hiyo waweza kuishi milele na milele. Yohana wa kwanza sura ya 5. Yohana wa kwanza sura ya 5.
Eternal life is ours as a gift.
Uzima wa milele ni wetu katika Yesu Kristo Bwana wetu.
John, you're looking at chapter 5.
Yohana wa kwanza sura ya 5. Hebu angalia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 fungu la 13. Hebu tuangalie aya ya 12 na kuendelea kwa muktadha huu. 12, 13,
The testimony
kwamba huu ndio ushuhuda, aya 11, ya kwamba Mungu alitupatia uzima wa milele na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye na mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Na nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Ikiwa Kristo anaishi mioyoni mwetu,
The gift of eternal life.
karama ya uzima wa milele ni yetu.
Bible says
Biblia inasema ikiwa tunaye mwana, tunayo nani?
the Son, what everybody?
Kama tunaye mwana tunao uzima. Anasema mambo haya nimewaandikia, nimekuandikia.
Maybe no.
Pengine unaweza ukafikiri nimekuandikieni ili upate nini? Upate kujua, upate kujua ya kwamba una uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Tuna uzima wa milele ndani yetu? La. Tuna umilele katika matendo yetu? Hapana.
Ni kwa sababu gani?
Come to Jesus.
Kwa sababu tunapomjia Yesu,
Christ, our sins are forgiven.
katika Yesu Kristo dhambi zetu zinasamehewa. Katika Kristo hakuna hukumu.
This world
Katika Kristo hakuna kilicho duniani kinaweza kututenga na upendo wa Yesu.
whatever you go through in life,
Bila kujali unapitia nini maishani mwako,
is a malignancy and cancer.
iwe ni kwamba ni jambo linalopelekana na saratani, au labda umetengwa na marafiki,
From family and friends, stricken.
ama uwe umepigwa na njaa.
You may be wealthy, but you may feel very lonely.
Unaweza kuwa tajiri lakini ukawa mpweke sana. Kuna jambo ambalo limepungua maishani mwako.
Wherever you are in life,
Popote ulipo katika maisha, kama unaye Kristo, unajua amekuumba,
created you. You know that he stands by your side.
ya kwamba unajua kabisa amesimama upande wako. Ikiwa unaye Kristo, unajua ya kwamba ahadi ya uzima wa milele ni yako. Ikiwa unaye Kristo, unajua ya kwamba dhambi zako zimesamehewa. Ukiwa na Kristo unajua una uwezo na mamlaka, nguvu maishani mwako, na unajua ya kwamba hakuna linaloweza kukutenga na Yesu. Wengi mnajua kwamba nilifanya kazi katika sehemu za mashariki ya Ulaya. Nilifanya kazi kama katibu mkuu wa divisheni katika divisheni ile, na kulikuwa na Poland, Hungary na Yugoslavia. Nilikuwa Hungary nikihubiri wakati ukuta wa Berlin ulipoanguka.
Shortly after the fall of Berlin,
Baada ya anguka kwa ukuta wa Berlin,
many, many years going back and forth, never living there permanently,
nikiwa nimetumia muda mwingi pale na nikamjua viongozi nikafahamiana na viongozi wa Kisovieti, wakaniambia magumu juu ya changamoto walizokabiliana nazo wakati wa ukomunisti. Mchungaji Kulakov alikuwa mwenyekiti wa division wakati huo, na mtu wa pekee wa imani. Alitumia miaka 5 gerezani. Na safari moja nilikuwa nasafiri naye, akaniambia kisa hiki. Akaniambia alikuwa anahitaji Biblia kuliko kitu chochote, na hawakumruhusu kuwa na Biblia. Na hivyo na tulikuwa na neno,
it was based on Psalm 119 verse
na tulikuwa na neno na nuru, na hivyo akasema zaidi ya chochote alihitaji Biblia. Hivyo aliruhusiwa kuandika na akaandika barua kwa familia yake mara moja kwa mwezi.
It's so cold in prison, I wish I had a lighter.
Akamwambia mama, kuna baridi sana gerezani, natamani kungekuwa na nuru. Na walikuwa wanaweza kutuma kitu fulani kama chakula.
Little New Testament Bible, a small one,
Na akachukua Biblia ndogo,
came in, there would be a censor.
Na walipokuwa wakiingiza kibahasha kile, wakawa wanafanya uchunguzi.
Cold day, the censor said to him, you have a parcel, come and receive it, but I need to examine it.
Na hivyo huyu mtu aliyekuwa anachunguza hizi bahasha
And he became so angry, he took the Bible, he cursed it, and he threw it down.
na akapochunguza akakuta
The ledge, a stone ledge, and it broke the spine of the Bible. Pages began to go everywhere.
Na hivyo akachukua kile kibiblia alipokigundua akakipiga chini.
Told me, he said, I picked up one page and put it in my pocket.
Na anasema nikachukua ukurasa mmoja nikauweka Biblia kwenye mfuko.
One page of the Bible.
Ilikuwa ni ile ukurasa mmoja ambayo ilidumu kunipa tumaini.
Unajua hiyo ukurasa, unataka kujua ukurasa huo ni upi ambao ulimtia moyo?
You want to know what that page was? Encouraged the man in prison? Romans chapter 8.
Ilikuwa ni Warumi sura ya 8. Katika kurasa zote ambazo angeweza kuzipata, nadhani malaika alipuliza ukurasa huu na kuuweka mkononi mwake.
That he could have blown this page direction. Verse 31 and onward.
Aya ya 31, Warumi sura ya 8, na ukurasa huo ukasomeka hivi: Basi tuseme nini juu ya hayo?
He said, I read it over and over. Verse 31. What then shall we say? God is for us.
Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Did not
Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashitaki wateule wa Mungu?
It is God
Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea.
damp,
Mchungaji Kulakov, nilikuwa katika hiki kizimba, kichumba chenye giza, nikaweka nuru, nikaupata nuru katika ukurasa huo.
Christ sustains me. I am a child of God. I'm in this damp, Christ is interceding for me.
Lakini Kristo yuko pale akiniombea, atanipa nguvu.
He I read,
Na anasema nikasoma, akasema ni nani atakayetutenga na upendo wa Yesu Kristo?
separates us from tribulation,
Je, ni dhiki au ni shida au adha, njaa, uchi, hatari au upanga?
famine, as it is written for
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa,
as sheep to the slaughter.
tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa.
We are conquered.
Lakini katika mambo haya yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Mchungaji Kulakov anasema fungu hili likanipa matumaini. Kuna matumaini kwa ajili ya Afrika bila kujali unapitia nini. Mungu amekuumba, amekufanya. Bila kujali unachopitia, Yesu Kristo alikukomboa, anaishi milele, anaishi, anafanya upatanisho kwa ajili yetu.
Christ value.
Wimbo wa ukombozi unatukumbusha juu ya thamani yetu.
Reminds
Wimbo wa haleluya unatukumbusha juu ya thamani ya msalaba. Wimbo mmoja bado ambao bado haujaimbwa, wimbo ambao wewe na mimi tutawimba na malaika.
you and I will
Wimbo huo unapatikana katika Ufunuo, Ufunuo sura ya 15.
Revelation, in Revelation chapter,
Ufunuo sura ya 15.
the third song, Revelation,
Ufunuo sura ya 15 unatupatia wimbo wa tatu.
and we look there starting
Na tunapotazama pale kuanzia fungu la pili, Ufunuo 15 fungu la pili
in verse 2. I saw something like a sea of glass,
inasema tena, nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watakao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake,
fire. Standing on the sea of glass,
walikuwa wamesimama kando kando ya ile bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu, nao wawimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana-kondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako, E Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, E mfalme wa mataifa.
sing the song, the song of the Lamb. Marvelous are your true are your ways.
Ni nani asiyekucha, E Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako mtakatifu.
For your judgment
Kwa maana mataifa yote watakuja kukusujudu mbele zako, kwa matendo yako yote ya haki yamekwisha kufunuliwa.
phrase by phrase.
Hebu angalia aya kwa aya. Hapa ni wimbo mwingine, ni wimbo wa Musa na mwana-kondoo.
Moses. He says, I saw something like a sea of glass mingled with fire.
Anasema aliona kitu kama bahari ya kioo iliyochangamana na moto.
When you think of the song of Moses, was there a sea
Unapofikiria wimbo wa Musa, je, kulikuwa na bahari inayotajwa
in the song of Moses in Exodus? What is that sea called, everybody?
ile bahari iliitwaje katika Kutoka?
Red.
Bahari ya Shamu.
God lead
Je, Mungu aliongoza Israeli kutoka katika utumwa wa Misri na kuwapitisha katika bahari ya Shamu?
Sea? Did he do that? Is that a miracle?
Je, huo ulikuwa ni muujiza? Ndio.
Not talking about the Red Sea, but a sea of what?
Lakini hapa Yohana anazungumzia juu ya bahari, sio bahari ya Shamu, lakini bahari ya kioo ambayo kama imechangamana na moto.
Purity in the presence of God.
Hii bahari ya kioo inawasilisha na kuwakilisha usafi, inaongoza kutoka katika utumwa wa Misri na kuwafikisha katika nchi ya Kanaani.
Through the Red Land of sea of glass represents
Hapa katika bahari ya kioo inawakilisha watu ambao Mungu amewaongoza na kuwapitia katika majaribu ya moto katika maisha ili wasimame katika uwepo wake. Katika aya ya pili nasema tena, nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo.
the beast.
Anasema hawa walikuwa na wamesimama kando hawa wa
Beast win or will Jesus? You're pretty silent. Will the beast win or will Jesus win?
je, Yesu atashinda au mnyama atashinda?
Jesus will win.
Yesu atashinda. Anasema tumepata ushinda.
Is Jesus wins and Satan
Hivyo neno kuu katika Ufunuo ni Yesu anashinda na shetani anashindwa, bila kujali changamoto gani kanisa linakabiliana nazo.
faces whatever
Kanisa la Yesu Kristo, kanisa la masalio la Mungu, hatimaye tashinda katika jina la Yesu.
of God eventually triumph in the name of Jesus. They got victory of his people.
Upata ushindi kwa watu wake.
His people will face
Watu wake watakabiliana, lakini watu wake hawatashindwa, watashinda kwa sababu ya Yesu na kupitia kwa Yesu.
will not be by Jesus because of Jesus.
Hawa watu watakuwa na ushindi, hawa watu watafaulu. Wanasema wataimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Wimbo wa Musa ni upi? Wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu kwa muujiza, upande wa pili wa ile bahari, Miriamu ambaye alikuwa dada yake Musa alikuja kuongoza wimbo huu mkuu,
The Egyptians with
wakiwashangiliza jinsi walivyoshinda Farao na jeshi lake, jinsi alivyowapa ushindi na kuwafikisha katika nchi ya ahadi. Siku moja tutasimama katika bahari ya kioo. Siku moja maumivu na mateso vitakoma, maumivu na kukata tamaa, magonjwa na maradhi na mauti vitakoma. Hakutakuwa na umaskini na hali ya dhuluma na maumivu na kutokuwa na haki. Tutasimama pale tukiimba wimbo wa Musa, tukimsifu Mungu, uimbaji, nyimbo zitasikika kutoka upande wa mmoja wa mbingu hadi mwingine. Malaika wataimba, malaika wataimba, viumbe wa ulimwengu kutoka katika ulimwengu ambao kuanguka katika dhambi wataimba. Wimbo wa ukombozi utaimbwa, tutaimba wimbo wa ukombozi, wimbo wa ushindi, wimbo wa Musa. Tutaimba nini? Fungu la tatu, wanaoimba wimbo wa Musa na mwana kondoo asema kusema ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi.
Sang the song of Moses and the
Ndio tumepitia katika changamoto na matatizo na mitihani, lakini matendo yako ni makuu Bwana Mungu, Mungu mwenye enzi. Ni za haki na za kweli njia zako, bila kujali tumepitia nini duniani. Umekuwa muumba wetu, umejua jina letu, bila kujali majaribu yetu, umekuwa mkombozi wetu, umekuwa kuhani wetu mkuu, kamwe hujatuacha. Katika aya ya 4 anasema ni nani asiyekucha ee Bwana na kulitukuza jina lako, kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu, kwa maana mataifa yote watakuja na kukusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Watakuja, watatokea mashariki na magharibi, watakuja kutoka kaskazini na kusini, watakuja kutoka Afrika, watakuja wakiimba kama kwaya hizi ambazo tumesikia zikiimba kwa uzuri leo. Watawimba wimbo wa Musa, watawimba wimbo wa mwana kondoo, wataimba utukufu kwa jina lake. Ninataka kuwa pale katika siku hiyo na kuimba wimbo ule. Sijui juu yako, je, unataka kuwa pale katika siku hiyo na kuimba wimbo huu? Unataka kuimba wimbo wa Musa na mwana kondoo? Je, unapenda useme leo kwa kusimama pamoja nami hapa? Bwana, ninataka niwe pale siku hiyo, ninataka niimbe katika kwaya hii. Je, unataka kusimama nami popote pale ulipo, unapotazama kwa njia ya satellite, bila kujali uko katika nchi gani? Ninajua shauku ya moyo wako.
You don't want to say, I wish that were my coffin. I was
Unapoona jeneza hutamani kuwa mle ndani.
You want life that comes only.
Unataka maisha, uzima unaotoka kwa Yesu peke yake. Je, unajua,
I want to make a special
nataka kufanya wito wa pekee asubuhi ya leo.
here this morning.
Yupo mtu asubuhi ya leo hapa ambaye amekuwa akipambana.
Down and discouraged.
Umejisikia kukata tamaa na kuvunjika moyo, labda hata unajisikia kwamba huwezi tena kwenda mbele. Nataka kuomba kwa ajili yako, nataka kuomba kwa ajili yako leo.
You are in one of our satellite
Kama upo katika moja ya vituo vyetu vya satellite, katika vituo vya satellite,
and you've been feeling down and discouraged. I want
labda uko Dar es Salaam, labda uko Mwanza, labda upo Geita, Bariadi, unajua taratibu mambo ambayo yamekukamata, yamekushusha chini. Nataka nikuhakikishie Mungu yuko pamoja nawe. Huu sio wito wa wote, ni wito maalum mahususi. Popote uko Hedaru, uko Mtwara, uko Lindi, uko Mbeya, uko Uko mahali hapa na unasikia ujumbe huu,
Creator God is by their side.
kwamba unaposikia sauti hii inayokuambia Mungu yuko karibu nawe na kukaribisha, nataka kukuombea. La pili ni mtu anayehitaji msamaha, na unahitaji huo leo.
Forgiveness and mercy.
Kuna msamaha na rehema katika kusanyiko hili leo.
Thirdly, somebody who's been thinking about Bible baptism.
La tatu, yupo ambaye amekuwa akiwazia juu ya ubatizo wa kibiblia na anatamani kubatizwa kama Yesu. Kujitoa kikamilifu kwa Kristo popote pale na kukaribisha uje. Na nne,
Somebody who's drifted away from Jesus.
mtu ambaye ametanga mbali na Yesu
So just now,
anataka amrejee Yesu. Hebu tafadhali sasa tembea, tembea, njoo mbele, tembea, unahitaji maombi.
you need prayer.
Wachungaji njoni pia kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya rafiki
Just now.
wanaokuja.
Choir to sing.
Tunaleta kwaya yetu inapoimba
Wherever you are today, especially need Jesus.
popote mlipo leo, kama kweli mnamhitaji Yesu,
About this audience, some are coming here.
sahau juu ya watu wanaokuja hapa kulia na kushoto. Unaweza kuja, inawezekana katika hema
We're going to sing and praise God.
tutaimba na kumsifu Mungu.
The sense of his presence.
Kama unahitaji utambuzi wa kuwepo kwake, unataka nguvu yake, njoo.
You want to be baptized?
Unataka kubatizwa, hebu njoo.
Indeed,
Kama kwa kweli umetanga mbali, rejea.
is going to come to sing.
Kwaya inapoimba, wanapoimba,
Sing. I want all to come here to gather.
naomba wachungaji waje wote, nikimaanisha mnataka muje hapa, njoni, njoo.
I want you to come as well. Face this way. You can just stand over here.
Mnaweza kusimama mkiwa mnakabili.
I know it's crowded here.
Najua ya kwamba hapa pamejaa sana,
You step out in faith.
lakini hebu tembea kwa imani ninapoomba. Hebu imbeni sasa.
Wherever you are,
Popote pale ulipo,
if the God speaks to you through his Holy Spirit,
ikiwa Mungu ananena nawe kupitia kwa Roho Mtakatifu, tembea.
We'll speak in Swahili.
Tunanena kwa Kiswahili.
Ni wakati wa mwito, mwito mtakatifu.
It's time for a call, a special call
Ametutolea nafasi.
Has given us a chance.
Kama unahitaji,
If you want a special prayer,
na ninajua kuna watu wengi ambao wangehitaji
and there are many who would like to have a special prayer, I welcome you wherever you are.
pale mlipo, unaweza ukasimama hapa kwenye hili la New Life Church, au kama wewe uko kwa
You can stand up if you are here in this audience, in the New Life Church, or you are in the tent there outside there.
uko kwenye sehemu mbalimbali
You might be anywhere else, even outside this country, this nation, this country, this outside the city of Nairobi.
la Nairobi, Wito huo ni wako.
When you hear Jesus calling you, this is your call.
Unahitaji, watu wanahitaji, kuna ya kila aina.
Some have diseases of every type.
Hapa nataka
Don't waste this opportunity.
kukaribishwa.
Our preacher is about to pray.
Asante sana,
And those who can make it here, please, thank you very much for making your move.
karibu sana,
Many who have needs, and as they come, and those who are in Tanzania, in Uganda, and Congo, and those who are in Burundi, this prayer will reach you where you are.
hapa Nairobi, huko Tanzania, kule Burundi, Karibishwa kabisa kwa wakati huu.
You are most welcome wherever you are right now. You might have fallen in your life. You backslid, but you went back, you drifted backwards.
Wakarudi nyuma. Saa ya kumrejelea Yesu ndio hii. Unakaribishwa
The Holy Spirit is calling you.
ya wokovu.
It is time to call back to Jesus.
Neno letu
And the big thing about our word is that this is the moment for the hope of Africa.
wakati Afrika.
It is time to bring the hope for Africa.
Tafuta
Every time God is searching, God is searching.
unataka wewe mwenyewe kuingia kwenye ubatizo, umekuwa ukililia wakati kama huu, ukihitaji kutambulika pamoja na wale wamebatizwa katika kanisa Adventista wa Sabato.
If you want to get into the baptism, you have been crying for this moment. You want to be recognized with those who have been baptized in this Seventh-day Adventist Church in the world.
Yesu anakuita, wapendwa, msiwe na ulegevu. Karibieni. Mhubiri wetu ametoa wito mkuu, njooni, njooni, njooni.
Our preacher has extended an appeal.
Wakati mwema, nafasi nzuri, na maombi haya yatabadilisha maisha kama vile mhubiri wetu ametuonyesha.
Please come. Just come. This is a very opportune time. And these prayers will change your life as our preachers have, the preacher has
Hakuna haja ya kulia sanduku la kaburini kama lina urembo, kile kilicho ndani ni kifo.
changed, will change. His prayers will help you to be brought to the one who changes your life.
Hakuna haja ya kukaa katika urembo wa hii dunia. Hii dunia haina tumaini.
This life, this world has no hope.
Tumaini lake lilitoka tu kwa Yesu, na ndiye huyu tumeletewa mchana wa leo, wakati neno la Mungu lilipohubiriwa.
Our hope is in Christ, is in Christ himself.
Karibuni na msife moyo, endeleeni kutembea.
And please come and don't give up.
Hakuna mtu anataka afungiwe nje, hata walio mbali kule, na tunazungumzia wote katika ulimwengu, wale wanaotusikiza kupitia mitandao ya kila aina.
Don't give up. Nobody needs to be barred or to be closed out. We are speaking to all who are listening to us in the entire world.
Tafadhali, hata kama uko nyumbani kwako, wewe nawe toa moyo wako huko huko na utafikiwa, uongozwe vile mambo yatakavyokuwa.
And those of you who are following at home, please give your heart, give your heart, give your heart to Jesus.
Naelekea kumrudishia chombo hiki mhubiri wetu ili atutolee ombi, lakini kabla ya kufanya hivyo,
I'm about to hand over back the mic, but before,
yes, kuna waimbaji wetu ambao nao watatuburudisha na wimbo.
and the singers will lead us in a song.
Baada ya hao basi mhubiri wataomba.
And after this, the preacher will lead us in a prayer.
Choir is going to give us a special item. Our preacher will offer his prayer for each one of you, just as we are all being blessed together.
And haya, kwa namna ya pekee maombi yanapokuja kufanyika sasa, unakaribishwa kuja mbele.
Back if you can't, it's hard to come.
Ikiwa ni vigumu kwako kuja, njoo, njoo.
Free to that during the song, then we'll pray.
Hebu tafadhali uwe huru, uje.
Wapendwa, msiwe na ulegevu, karibieni mhubiri. Wapendwa, msiwe na ulegevu, karibieni mhubiri wetu.
Mimi mkosaji hakika, nategemea neema yako. Kila siku jambo moja hunivuta nyuma. Ondoa minyororo ya ibilisi, niwe huru. E Mwalimu, Rabi, nifungue macho nitambue uwepo wako. Mimi mkosaji hakika, nategemea neema yako. Kila siku jambo moja hunivuta nyuma. Ondoa minyororo ya ibilisi, niwe huru. Gusa moyo wangu Mwokozi Yesu, niumbie moyo safi Bwana, niwe chombo chako cha utendakazi, niangaze tena, nivute wote kwako, kwani wewe Bwana ukiinuliwa, utawavuta wengi kwako Yesu.
Siku jambo moja hunivuta nyuma, ondoa minyororo ya ibilisi, niwe huru. E Mwalimu Rabi, nifumbue macho nitambue uwepo wako. Mimi mkosaji hakika, nategemea neema yako. Kila siku jambo moja hunivuta nyuma, ondoa minyororo ya ibilisi, niwe huru. E Mwalimu Rabi, nifumbue macho nitambue uwepo wako. Mimi mkosaji hakika, nategemea neema yako. Kila siku jambo moja hunivuta nyuma, ondoa minyororo ya ibilisi, niwe huru. E Mwalimu Rabi, nifumbue macho nitambue uwepo wako. Mimi mkosaji hakika, nategemea neema yako. Kila siku jambo moja hunivuta nyuma, ondoa minyororo ya ibilisi, niwe huru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati maelezo mafupi ambao
Bwana Yesu asifiwe. Wanapoendelea sasa kutoa maelekezo kwa ajili ya wale ambao wamepokea kadi na uamuzi ambao mpo katika vituo mbalimbali,
ya uamuzi, kuna kadi wamechelewa
basi ni wakati mwafaka sasa wa kuimarisha na kuomba na wale ambao wamesimama na kutembea na kuja mbele.
bali kule kadi ambayo unahitaji upewe ili ujaze.
Ni fursa nzuri kwa ajili ya kuomba nao na kuzungumza nao na kuwatia moyo.
Ni rahisi sana kujaza. Kitiku tu pengine unahitaji
Na kwa wale wenye vituo ambavyo vinatoa kadi, basi hizo kadi zitaanza kutumiwa
ili nikirudia walimu, ndio kuna mchungaji wetu pale ameinua kabisa.
kulingana na jinsi maelekezo maalum yalivyoandikwa. Basi itakuwa ni fursa nzuri ya kujua namna gani kiongozi wa kanisa atasaidiana nawe katika kile ulichokionyesha katika kadi yako.
Daktari, rangi ni hiyo hiyo hiyo, rangi sijui jina lake ile pink. Kwa hivyo ukipokea hiyo kadi irudie vizuri. Kama huna kalamu,
Na hivyo hii ni saa na muda mwafaka wa kuweka vizuri hilo.
pata tu kusaidia kalamu. Alafu kama wale ambao hawakupokea bando, nafikiri kuna watu upande ule ambao wamewapatia. Thank you very much. Kandi ni hii.
Nashukuru sana, kadi inafanana hiyo.
Wangu ni kwamba hata nikiinua haisaidii sana, lakini najaribu tu kidogo.
Ninajaribu kuinua ingawa mimi urefu wangu haufiki mbali.
Lakini hii ni kandi ya maana sana na nahitaji kila mtu ajaze yake, yule ambaye anataka kuchukua uamuzi fulani kwa ajili ya wokovu wa moyo wake.
Ni kadi ya muhimu sana. Nataka kuchukua uamuzi kwa ajili ya wokovu.
Kwa hivyo kwa hayo nitamrudishia nitamwomba our speaker to give us the last prayer and then everything else.
Na baada ya hayo nitamwomba mchungaji atupatie ombi la mwisho, na halafu tutaendelea na mengine baada ya hapo.
Let's pray together.
Hebu tuombe.
Wherever you are today, whatever country you're in,
Katika nchi yoyote uliopo, ikiwa umetembea, kujitoa kwa Mungu, anasema wazi ya kwamba yeyote anijiaye mimi sitamtupa kamwe.
forward, is there cast out.
Mikono yake inakukumbusha, inakukumbatia.
Come,
Kwa wale ninyi nyote ambao mmetembea, nataka mjue
knows your name.
Mungu anajua jina lako, anakuona,
He knows what prompted you to come.
anajua kilichokusukuma uje, na yuko hapa kwa ajili ya kukutana na hitaji lako.
There to meet every need.
Hebu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu muumba uliyetutengeneza ukatufanya na kutuweka katika namna ambayo unajua jina letu na wala hutuachi kamwe. Ulitukomboa katika msalaba wa Calvary na kutupatia maisha. Ukachukua maisha yetu ili utupatie maisha yako, na tunakupatia maisha yetu sasa. Tunakushukuru kwa Yesu Kristo na namna ambavyo anamaanisha kwa kila mmoja wetu, na kwamba hivi karibuni anakuja kutupeleka nyumbani. Tuna shauku ya kuimba wimbo ule wa ukombozi hivi karibuni, siku moja, pamoja na malaika mbinguni na waliokombolewa na malaika wote. Tunatamani kuwa pamoja na wale ambao ni viumbe ambao hawajawahi kuanguka katika dhambi. Tunatamani kuwa nawe milele. Tusaidie kudumu katika uaminifu kwa uwezo wako.
Hebu asante kwa ajili ya wale ambao wamekusikia katika Afrika na sehemu zozote duniani. Tunakusifu na tunaomba katika jina la Yesu, amina.
We will see at the next meeting this afternoon.
Tutaonana jioni leo.
Thank you. Thank you for joining us throughout our divine service. Now, our dear viewer and listener, and of course our amazing congregation on location, we ask you to stay tuned for our afternoon program where we will have plenty of music, and I promise you, you don't want to miss this.
It is going to be a scintillating session for you who has joined us now. I believe some were in the local churches and have joined us.
Wale ambao mmejiunga nasi wakati huu, tujue ya kwamba tukio linalofuata ni la kipindi cha chakula cha mchana, na hivyo mchana, tafadhali mchana
So we welcome you to this beautiful session. The live audience in church, please stick around because we'll be having our wonderful afternoon session. And for those who are joining online, there should be platforms that you will be able to follow us on.
International, Hope Channel Africa, and our social media platforms at ECD
tukutane kuanzia saa 8:30 tu, kuanzia saa 8:30 na kuendelea
and Hope Channel Africa.
And if you follow us on the ECD YouTube channel, we will be able to broadcast in 7 languages.
katika Hope Channel Africa na Hope Channel Kenya. Tunaomba na Hope Channel Tanzania.
There's Arabic, Amharic, there's English, there's Swahili, there's Kinyarwanda, there's Luganda, and of course, you guessed it right, Wakisii mtajitranslatea.
Thank you so much. We want to call on Pastor Mitekaro to lead us on the final prayer as we proceed for lunch.
Please stick around as we do the final prayer and make sure that you don't change this channel because in the afternoon, we will be right back for the next part of the program.
Mchungaji Mitekaro anapotuongoza katika ombi, mjue kwamba lugha hizo zilizotajwa zinatafsiriwa hapa, na hivyo tafadhali kusudia kutokukosa vipindi vya mchana.
Enjoy. Pastor, welcome.
May I request every one of us to stand as we pray. Let us pray. Our loving Father,
Baba yetu mpendwa, mfalme wa utukufu, muumba wetu,
King of glory, our Creator, we thank you so much that we could be here.
tunakushukuru sana kwa sababu tumeweza kuwa hapa.
We thank you for your love.
Tunakushukuru kwa upendo wako Bwana.
Lord, we have received this wonderful message from your man servant, Pastor Mark Finley.
Pokea ujumbe huu wa pekee kutoka kwa mtumishi wako Mchungaji Mark Finley.
Father, we have listened the words of love.
Baba, tumesikiliza neno lako na upendo wako.
Oh Lord, watch over the words that your servant has planted.
Bwana, tafadhali endelea kuangalia neno ambalo mtumishi wako amepandikiza mioyoni mwetu.
Let your words take a root and
Hebu maneno yako yaweke mizizi na kuweka kuzaa matunda na baraka na mambo mazuri maishani mwetu.
beautiful things. Oh Lord,
Bwana, tafadhali
I pray that
ninaomba kwamba
you may seal message
ili tafadhali utie
the book of Revelation.
muhuri ambao unaonekana kama vile uliotiwa katika sura ya 4 ya Ufunuo.
Saw the heaven being opened.
Mungu ulionyesha mbingu zikiwa zimefunguka kwa Yohana. Bwana, tafadhali hebu tufunulie na sisi katika majuma haya mawili ujumbe ulioukusudia kwa ajili yetu.
Please reveal to us these 2 weeks message you have for us. Again, Lord, I pray
Kwa mara nyingine Bwana, ninaomba
that you may help us
ya kwamba utusaidie
to sing the song of those four
kuimba nyimbo na wimbo wa wale Wawe
24 elders,
wazee 24 na wale wanne.
Of redemption,
Wimbo wa ukombozi,
the song of salvation.
wimbo wa wokovu.
Moreover, Lord, I pray
Zaidi ya hapo, ninaomba kwamba imani yetu uitunze mpaka tutakapokuwa tayari kukutana nawe, ili tuweze kujiunga na lile kundi kubwa la waliokombolewa katika siku ile,
keep our faith that we may join again
ili tuweze kuungana tena na wazee 24 na viumbe wanne
who will be singing
ambao wataimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo.
and the Lamb. Oh Father,
E Bwana, e Baba,
pray again that you may seal this important message
ninaomba kwamba huu ujumbe uutie muhuri tena ndani ya kila mmoja wetu, na asante Bwana kwa sababu umedhihirisha
for revealing unlimited love.
upendo huu usio wa kawaida katika Biblia.
Your word is always
Neno lako daima ni faraja kwa mioyo yetu.
a comfort our hearts. We are now going back
Tunarejea sasa
to our homes.
katika maeneo yetu.
We are not going back the same way we came
Haturejei tulivyokuja, kwa sababu mioyo yetu imejazwa na matumaini
because and contentment.
na ridhaa.
We came with different burdens.
Tulikuja na mizigo anuwai mbalimbali, lakini tunarudi tukiwa na mioyo iliyotulizwa.
We are going back full spirit. Go from this place.
Tutokapo mahali hapa,
Help us, Lord, to continue resting
Bwana, tusaidie kuendelea kupumzika katika wewe.
from things that will steal our peace.
Hebu tafadhali tuokoe dhidi ya yale mambo ambayo yataondoa furaha yetu.
Turn our eyes
Tusaidie kugeuza mioyo yetu kutoka katika vitu visivyofaa, ili tuweze kuwa na mtazamo sahihi kwa Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
away from can focus We pray this trusting
Tunaomba haya tukiamini, tukitumainia katika wewe Yesu Kristo.
and believing.
Naomba, amina.
Amen.